Kutoka Kenya kuna story ambayo inazidi kutrend kwa sasa ambayo ni kuhusiana na Eric Omondi. Eric Omondi kwa sasa ana shindano ambao amelidub kama WIFE MATERIAL. Ni moja kati ya shindano ambao amewakusanya wanadada 15 kutoka nchi tatu ikiwemo Kenya, Uganda na Tanzania, amewakutanisha katika nyumba moja. So WIFE MATERIAL contest ni nini? Pengine inaweza kurudisha nyuma nchini Afrika Kusini ambapo huwa kuna lile shindano la Big Brother Africa. Shindano hili huwa linakutanisha mastaa tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti za Afrika ambao wanakaa pale kwa muda wa takriban kama miezi hivi kuweza kufanya vitu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku mshindi anatoka pale na kitita taslim cha pesa kadhaa na pia kupata chance ya kuweza kuzuru na kukutana na watu maarufu zaidi duniani kule nchini Marekani. So hakuna tofauti ya Big Brother na WIFE MATERIAL contest, zote zinakuwa na madhumuni moja. Tofauti ni kwamba hii inakuwa ni ya kutafuta mwanamke ambaye ana vigezo vya kuwa bibi ya mtu ama mtu mwenyewe akiwa ni Eric Omondi. Japokuwa limekuwa contest hii ama shindano hili limeweza kuwa limepigwa vikali na serikali, akiwemo mkuu msemaji wa kuangalia maadili ya filamu anaitwa Ezekiel Mutua, ambaye alikuwa akimkashifu Eric Omondi tokea mwanzo anaanza kazi zake mpaka kufikia sasa, lakini Eric Omondi anazidi kusonga mbele na kupata umaarufu hata zaidi. So kutoka katika nyumba hii kuna wanadada tofauti tofauti, lakini leo nataka nikuangazie tu baadhi ya wanadada ambao wametoka nchini Uganda ambao wameweza kualikwa katika shindano hili. Kuna wanadada hapa ambao naweza nikakutajia majina lake kutoka Uganda. Kuna Sibela ambaye ni mwanadada ambaye amekuja hapa nchini Kenya katika contest ile ambayo limeandaliwa na huyu mcheshi ama comedian Eric Omondi ili kuweza kushindana na wanadada wengine kutoka Tanzania, hapa Kenya na pia Uganda. Kuna mwingine anaitwa Diana pia ambaye ni nguli na mlimbwende kutoka kule kule nchini Uganda ambaye pia amejitokeza kimasomaso kuja nchini Kenya kwa ajili ya hili shindano ama contest hii ya Who Will Be the WIFE MATERIAL. Na mwisho wake pia kuna Nadia kutoka huko huko Uganda amejiingiza. So hao ni wanadada wazuri tu, warembo, katika wana kila vigezo vya kupendwa ama kuweza kuingia katika contest hili ambalo linafanyika hapa nchini Kenya, ambalo limezua gumzo sana, limemfanya Eric Omondi kuangaliwa na kuzungumziwa mitandaoni, katika vyombo vya habari, isiwemo redio na televisheni kwa ajili ya mambo haya ambayo anayafanya. Lakini mwisho wa siku yule ambaye ataenda kushinda na kuwa WIFE MATERIAL, mshindi wa kwanza, basi kuna pesa taslimu atakuwa anapata na kuna tour ambayo atakuwa anafanyiwa ya nje, pengine itakuwa hajabaini Eric Omondi kama itakuwa Dubai ama pengine itakuwa kule Amerika, lakini mwisho wa siku mshindi ndiye atakuwa anakuwa WIFE MATERIAL wa Eric Omondi ambaye ni jamaa wa kuchagua mke kutoka either Uganda, Tanzania ama Kenya. Je, huyu mwanadada atatoka wapi? So kwa mengi zaidi nifuatilizie hapa kupitia SNS Kenya. Mimi ni Changes Nzai.